Wa Usenja hawajasikia, wala wa Mwambani pale juu hawajasikia. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, mapambano, mapambano, alipo, alipo, watatuweza, Wakingoti wapo, Mvuleni wapo, Ukutani wapo, Kilimani wapo, Tazari wapo, Kigunda wapo, Tenda na Kilindi wapo, Baba lao Nungwi wapo. Mmemuona Mwalimu Hassan, watatuweza. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad, ndugu zangu wananchi na viongozi, utaratibu na itifaki naizingatia. Jambo la kwanza kabisa, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kutuwezesha leo kukutana tena mahali hapa tukiwa wenye furaha na matumaini ambayo hayo ndiyo ambayo yametuleta hapa. Ndugu zangu wananchi, kabla ya kuenda kwenye mtiririko wa nini tunataka kuzungumza, yafuatayo nataka kuyawekea hadhari na kila mtu ayatambue. Moja, Chama cha Mapinduzi, wale vijana mnaowakusanya katika uwanja wa Bundu, vijana wa Nungwi ya Banda Kuu, Nungwi ya Kiungani, Mwambare, Kendwa na Kilindi, tunawajua kwa majina yao. Mkiwatoa kwenda kwenye kura ya tarehe 27 tutapambana, tutapambana. Sasa sheha watoe, na nyinyi wazazi fanyeni uzembe watoke, na vijana anzeni mapema kuangalia nyendo zao kama watatoka alfajiri. Mbili, askari wa jeshi la polisi, jana usiku mlikuwa mnazunguruka katika maeneo yote haya. Wakati nakuja saa 4 za usiku hapa, mlikuwa na gari yenu pale. Wakati naondoka hapa nikaenda Nuru, mkapita na gari lenu mkaelekea skuli. Mlipotoka skuli mkaenda Kanduruma. Sijui kama mmetumwa au ndiyo masharti ya kazi. Mlichokifanya Kanduruma ni kuwatisha watu. Nilikuambieni katika mkutano wa Welezo, kuwatisha watu ni adhabu, na adhabu hiyo hamtakiwi kufanya nyinyi jeshi la polisi. Kama na nyinyi ni wanasiasa, vueni magwanda mje hapa tuhubiri siasa. Jeshi la polisi tunawaheshimu. Jeshi la polisi tunalipa fedha kwa ajili ya mishahara yenu na huduma zenu.
Hatuwezi kutudhalilisha kwa sababu tunakupeni maisha mazuri sisi. Tumechoka na udhalilifu wa jeshi la polisi. Sasa kuna tetesi usiku wa leo mtaenda Kidoti kuwafuata vijana wetu wa Kanduruma na Kidoti, na kuombeni msiende, na kuombeni msiende. Na vijana wa Kidoti mna haki ya kujilinda, kwa sababu hamna haki, hakuna wajibu wa kufuatwa usiku. Hakuna wajibu wa jeshi la polisi kuwafuata usiku, mmetulia majumbani kwenu. Wakikufuateni usiku, jilindeni kwa kadiri ya nguvu zenu. Wakati umebadilika sana, na hatuwezi kuwavumilia watu ambao wanaendelea kutudhalilisha muda wote huo. Tunakutendeeni wema, mnatutendea ubaya. Tunalipa kila ambacho serikali inataka ili mpate mishahara, ili mpate huduma, ili mpate bima. Jaza yenu ya wanyonge wa Kidoti mnawafuata usiku kwa mabomu, hakuna. Imetosha sana, imetosha. Na sasa basi kabisa. Kwa hiyo haya mambo haya matatu naomba muyaangalie vizuri sana, wazazi wa Nungwi, Mwambame na Kidoti. Watoto wenu wameandikishwa katika kura ya mapema, na hali ya kwamba wao sio askari, wao sio madaktari, na wao sio wafanyakazi wa tume. Hussein Mwinyi anataka kuwatumikisha vijana wetu, amekaa kwake na starehe, anakutumikisheni nyinyi katika shida. Hapana wazazi, haifai. Kuna watu wa vikosi ambao mmeletwa kwenye jimbo la Nungwi. Jana mlikuja mkatembelea Tazari pale kama siwaoni. Juzi mlikuwepo kwenye nyumba za kina Makame Maji na Kishiwa Maji na wengineo. Na nyuma yetu mauti ya miaskari hii inayotaka kutuua. Sisi tunakuja kuikomboa nchi yetu, na askari kazi kwenu, nawatakia safari njema na asanteni sana.
Mambo yangu kama moto.